Akizungumza na ZCTV Habari, mjumbe wa taasisi hiyo Abud Nasor Khamis amewataka Wazanzibari kuacha kutumia chakula chenye kemikali na badala yake kutumia chakula cha asili ili kuwa na afya bora. Aidha, Abud ameeleza lengo kuu la uanzishwaji wa taasisi hiyo hapa nchini.
Kwa sababu unaposema unataka kufanya kurejesha watu katika chakula cha asili ama kufanya chakula cha organic ni jambo moja ambalo gumu sana, kwa sababu sasa hivi tuna utandawazi mkubwa sana. Watu tumekuwa tunatumia sana vyakula vya makopo vya plastic na hivi ni vyakula ambavyo vya kiwestern, tayari vya kimagharibi. Ndio maana ukakuta wenzetu kule hawaishi makesa madegani kwa sababu ya vyakula kama hivi, kama plastic, kwa sababu sisi hapa sasa hivi na utandawazi umekuja kuchukua sehemu kubwa sana, kiasi ambacho mtu ukimwambia labda atumie muhogo au atumie viazi au atumie pengine mboga mboga, anahisi kama unakwenda kumwadhibu. Ushaona? Instead atakwenda kutafuta vyakula ambavyo havitakuwa na tija.
Kwa upande wake, meneja mradi huo Maisa Mohamed amesema taasisi hiyo ya Hamasa ina lengo la kutoa elimu katika maeneo yote ya Unguja na Pemba, mjini na vijijini, ili kuhakikisha wananchi wote wananufaika na suala hilo.
Na kwenye hamasa kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia. Kuna mambo tunakuja hapa kwenye food festival, okay? Tunakuja kwenye mambo ya kama hivi kwenye festival ya nini yo wedding festival. Alafu kuna small events going on. Mfano, for example, tunayo bread party, tunayo soup party, tunayo uji party, tunayo beach party. A beach party, yani tuzungumza party, tuzungumzi kama ile kama tunaweka mpaka usiku ile kama vile, no. Ni kama tunaweka vyakula, watu wanakuja wanazungumza zungumza, wanacheka, wanafurahi, wanapata kujuana, vitu kama hivi. Lakini sometimes ategemea ukipeleka kitu kama hii ukiweka mjini, for example, watu wa mjini wakuja kuonana pamoja, una introduce kitu mjini, watu wanaipokea. Kitu hii ukija kupeleka shamba, washazoea wale kuna wazungu tu wanafanya kitu kama hii. Kwa hivyo inakuwa hard kuwapata watu wa kutosha kuja kushiriki kwenye kitu kama ile.
Naye Zuena Hamadi Osman kutoka katika taasisi hiyo amesema kuwa lengo la uanzishaji wa tamasha hilo la ndoa ni kuwapa elimu vijana kabla ya kuingia katika ndoa ili kupunguza ongezeko la talaka za kiholela.
Tumeweka kongamano, tunataka tujipige msasa sisi, tuko kwenye ndoa na tuwatayarishe vijana watakaoingia kwenye ndoa jinsi gani ya kuweza kuishi katika ndoa. Takriban asilimia ya vijana 85 tunaingia katika ndoa, lakini hatujui kwa nini tunaingia katika ndoa na hatufikii lengo la ndoa. Tunataka tukumbushane, tunataka tuambizane, kama ukiingia kwenye ndoa, yewe kijana, iwe tayari ushamaliza vitu vyako vyote vya kufanya. Unaingia kwenye ndoa kwa lengo la kufikisha ndoa. Na kongamano la kuimarisha ndoa, tutakuwa na watu tofauti tofauti. Tutakuwa kuna watu kutoka TAMWA, Wakfu na Mali ya Amana, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za kijamii, watu maarufu, vijana wa vyuo, wenye ndoa na watu wengine tofauti tofauti.
Pasco Godfrey, ZCTV Habari.